Nianze kwa kusema happy birthday Harmonize Konde Boy. Leo ni tarehe 15 mwezi wa 3 2024 na Harmonize anatimiza miaka 30 tangu kuzaliwa kwake. So kama tunavyojua happy birthdays huwa zinakuja na zawadi, aidha upokee ama utoe. So this time Harmonize ameamua yeye kutoa zawadi kwa mashabiki zake, na hapo ndipo ambapo amedrop ngoma yake kali kabisa ambayo inaitwa Side Niggah. Ameimba mwenyewe na ameimba kwa lugha ya Kiingereza kama kawaida yake na jinsi ambavyo anapenda kujisifia. Konde Boy number 1, Konde Gang for everybody. Ni ngoma fulani hivi ambayo ukiisikiliza unapata feeling ya Kimamtoni, unapata feeling ya Kinaija, unapata feeling ya East Africa. So ni ngoma moja ambayo ni kali zaidi. Sasa maudhui ambayo yapo kwenye hii ngoma ni Harmonize kwamba amempenda binti fulani, binti ambaye actually ni lecturer wake na yeye amempenda na anatamani kuwa kwenye mahusiano naye, lakini yule binti yuko na mahusiano na kijana mwingine ambaye ni mshikaji fulani anamiliki Land Rover kali na always huwa anamleta shuleni then anamrudisha, anampitia kuja kumchukua kurudi naye maskani. Lakini pia sehemu nyingine ambayo binafsi imenipa furaha, imenifurahisha ni pale ambapo wameingizwa katika somo la kuchora and then wamepewa, I don't know mtihani au kitu gani, lakini kila mmoja amekaa na sehemu yake ya kuchora katika kifaa chake ambacho anaweza akachora. And then lecturer ambaye ni yule yule manzi mkali ambaye Harmonize anamzimia, yeye ndo anakuja kukagua picha ambazo wao wamezichora wanafunzi wake. Then anakuja katika meza ambayo Harmonize yuko anachora, anakuta Harmonize anachora picha fulani ya binti mkali ambaye pembeni hapo ukiangalia simu ya Harmonize kwenye wallpaper ndio kuna huyo binti ambaye Harmonize anamchora. Na ukiangalia mwanzo wa ile nyimbo unakuta kwamba mwanzoni kabisa Harmonize alikuwa anawaonyesha washikaji zake kwamba demu unayemkubali ni huyu hapa yupo kwenye wallpaper. Lakini pia ukisikiliza mashairi ya Harmonize anamwambia yule yule msichana ambaye amemkubali kwamba hauoni picha ya sura yako nzuri kwenye wallpaper yangu, this means niko tayari kukupatia kila kitu changu. So obviously Harmonize anamchora lecturer wake ambaye ndio manzi pia ambaye yeye amemzimia. So ni drama fulani hivi ambayo mimi nimeiangalia nikafurahi, na hata wewe nakushauri unaweza ukaenda kwenye page ya Harmonize, unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa Harmonize ukaiangalia. Ni video fulani kali sana, Side Niggah kutoka kwa Harmonize. As usual huwa nakuambia verse fulani ambazo mimi nimezipenda, na katika hii ngoma kuna verse mbili ambazo nimezifurahia, nimefurahishwa the way jinsi Harmonize alivyoziimba. So kama nilivyokueleza kwamba ni ngoma fulani ambayo imeimbwa kwa Kiingereza peke yake, na hizo verse ni hizi. Ya kwanza anasema, don't you see your beauty face on my wallpaper, that meaning I'm ready to give you all my paper. Hii ni verse ambayo Harmonize anamwelekeza yule msichana kwamba hauoni sura yako nzuri ipo kwenye wallpaper yangu, hii inamaanisha kwamba nipo tayari kukupa kila kitu ambacho wewe utakuwa unakihitaji. Harmonize ametanguliza pesa bana kuliko mapenzi ya kweli. Si ajabu ndo maana mwisho wa siku ile demu amemkosa. Na verse ya pili ambayo mimi nimeikubali ni kwamba anasema, I know you got a money, it seems like somebody wife to be. I can be a better man, don't lose me. Just make me your plan B. Harmonize anamwambia yule msichana kwamba najua uko na mwanaume mwingine na it seems like huyo mwanaume anahitaji kukuoa kukufanya mke wake, lakini sio shida, mimi nifanye tu, hata kama uko na mwanaume wako na mambo yanaendelea, lakini mimi nifanye tu plan B. Hii inanikumbusha kwamba kuna wanaume wengi, lakini pia kuna hata wanawake ambao wapo kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano, lakini still wanakuwa na makando kando yao mengine nje ya ndoa au nje ya mahusiano yao. Sijui kama hiyo ndio wanaita kucheat au inakuwaje, lakini Harmonize hapa yeye ana verify kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo yeye amempenda, hata kama yuko na mshikaji mwingine, lakini Harmonize yeye anaomba apate tu nafasi aweze kuwa plan B. So fun thing ambacho mimi nimefurahi pia kwenye ngoma na ningependa kushare na wewe ni kwamba Harmonize yeye ukimwangalia kichwani ameweka bleach sawa sawa na zile zile ambazo yule mshikaji ambaye ana date na yule mwanamke ambaye Harmonize yeye amemkubali, na yeye ameweka bleach kichwani. Sijui kama Harmonize hii ni the way ameamua kuonyesha kwamba yuko serious kumpindua mshikaji kwenye mahusiano yake. I don't know, Harmonize mwenyewe ndio anajua. Lakini pia vipi sasa mwisho wa siku baada ya drama zote ambazo Harmonize amezionyesha, je, amefanikiwa kung'oa bibie? Ukiangalia hii video unamuona mwishoni kabisa yule bibie anapiga simu kumwambia mshikaji kama vile vipi unakuja kunifuata au inakuwaje? Lakini baada ya muda tunaona gari kali ya kifahari Land Rover inaingia pale na yule bibie anaingia ndani ya gari anaondoka na mshikaji. Totally manake ni kwamba Harmonize hakufanikiwa kumpata yule dem despite ya swaga zote ambazo ameweza kummwagia kwamba hata kama una mwanaume mwingine still mimi nitakukea, nitakuwa better man for you. Lakini pia unaweza kuona nimekuweka mpaka wallpaper, this means I got you in my heart. So Harmonize despite ameweka hizo swaga zote, lakini bado ameshindwa kumngoa mtoto wa kike, mtoto mkali. By the way, ni video mzuri sana na mimi nimeikubali, nimeipenda. So unaweza ukacheck kwenye YouTube channel ya Harmonize, ni ngoma moja kali sana. Jina langu ni Daniel na hii ni The Daniel Podcast. Kama umependa review hii, unaweza kugonga like, lakini pia ukashusha hapo comment yako #LaFamilia. Tukutane tena wakati ujao.